Kuna mipira miwili na pia kuna jezi hizi hapa. Endelea kuwa nasi, hii mipira mwisho wa siku inaweza kuwa mmoja wa watu ambao utachukua mpira mmoja au jezi moja. Sasa tukiongea bwana, tunasikia Ulaya. Ulaya kule ili uonekane kwamba una nguvu ya kucheza, msosi wako kwanza wanasema ule kuku mzima. Iko hivyo. Iko hivyo hapo.
Sio kweli, ule vizuri tu.
Maneno tu wanaongea tu watu.
Ule vizuri, ule chakula vizuri, upate muda wa kupumzika.
Upate diet, yani diet uzingatie tu ile. Vitu vyote vinatakiwa kuwepo katika chakula viwepo na chakula kiwe cha kutosha pia.
Na upate muda mzuri wa mapumziko.
Mfano mlo wako uko vipi ukiamka asubuhi, unakula mlo gani mchana, jioni?
Napata juisi asubuhi au maji, nakunywa chai vizuri. Mchana saa 6 nakula chakula ambacho nilichoandaliwa na mke wangu. Usiku pia nakula chakula ambacho mke wangu ameandaa.
Na mkiwa kambini kuna mlo wa aina moja au kuna mtu anachagua mimi nataka mayai, mimi nataka tikiti? Nasikia mpenzi sana wa tikiti.
Ya, tukiwa kambini hapa tunafuata diet ambayo ameelekeza nani daktari wa timu. Lakini kwa nyumbani unakula chakula cha chaguo lako.
Okay. Kama ambavyo tumewambia tuko na wachezaji watatu. Shomari Kapombe yuko nje pale na shabiki. Tutakupeleka baadaye uweze kuona tricks zake kwa anapokuwa uwanjani. Sasa ni tuanze na maswali ambayo mashabiki walikuwa wameshaleta mwanzoni. Unatumia AKA Sure Boy na baba yako alikuwa anatumia Sure Boy. Mlipewa au mlichagua wenyewe kujiita Sure Boys?
Kama mimi nimepewa jina na watu kutoka na baba yangu au kwa historia ambayo ya baba nimesikia. Alipata jina hili kwenye mechi ya Yanga na El Merreikh, aliweza kusawazisha goli 2 ndo akapewa jina hili. Mimi nimekuta naitwa na watu au mashabiki wamekuja kunipachika mimi, kwa hiyo na mimi naliendeleza.
Nice. Sasa kuna swali kutoka kwa Adam Dikiba Matinya, anasema yuko Iringa. Anauliza Sure Boy, kwa nini anafanya mashambulizi huku yeye ni kiungo? Je, pengo linazibwaje?
Ni mfumo, mimi nafuata vile ambavyo mwalimu amenielekeza. Ninapotoka kwenye sehemu yangu, nyuma watu wananizibia.
Shabani Lapwi, kijana mchapakazi, anasema katika familia yao yeye ni mtoto wangapi? Na pia swali hili kwa Himid Mao, nje ya soka anajishughulisha na nini? Tuanze na kwako.
Katika familia yangu mimi ndo mtoto wa kwanza, tuko watatu.
Kuna mwingine ambaye anacheza mpira?
Kuna mimi wa kiume, wanaofuata wawili wa kike.
Na mwanao anataka ajecheze mpira au asicheze?
Mwanangu atacheza mpira, kwanza anasoma afu atakuja kucheza mpira.
Yes. Himid, unajishughulisha na nini nje ya soka?
Ya, kwa sasa mpira ndo kila kitu, kwa sababu unapocheza mpira unahitaji uchukue muda wako mwingi. Kwa hiyo ukichanganya na kitu kingine kuna mawili, aidha upoteze mpira au hicho kingine. Lakini kwa sasa focus yangu kubwa ipo kwenye mpira.
Kuna swali lingine kwako kutoka kwa Masud Waziri. Huyu Masud sija nakuchukulia vipi bwana. Eti anasema wewe uje kupiga mpira wa kichwa.
Itakuwa angalia vizuri mpira. Labda aseme na napiga mingi tu kwa sababu hata kwa position ninayocheza mipira mingi inakuja ya kichwa, either ya kuokoa na mingi inakuwa ni ya kuokoa kwa position ninayocheza.
Kuna swali lingine kutoka kwa Jasmine John Jonas. Hili linaenda kwa Sure Boy. Unafikiria nini kuhusu kwenda kucheza soka la kulipwa?
Nafikiria natamani au napenda kucheza Ulaya, ila bado sijapata nafasi ya kwenda kucheza. Nikipata nafasi nitaenda kucheza. Ninazo plani hizo.
Himid, tulisikia ulipata nafasi ya kwenda Afrika Kusini. Ni kweli au si kweli? Maanake unajua huko tukiwa nje tunasikia vitu vingi sana. Tuambie.
Ya, ni kweli zilikuja ni ofa mbili za Afrika Kusini, lakini zipo kwenye nini, bado ni vitu vya kuongea. Tukifikia makubaliano itawekwa wazi.
Bado ipo kwenye mipango. Bado ipo kwenye mipango. Na tuangalie swali la shabiki mwingine. Anauliza kwa nini, hili swali linaenda kwa wote. Kwa nini hamjaweza kuziba kabisa pengo la mfungaji wetu mahiri kabisa kabisa Kipre Tchetche? Ni kweli? Tukiangalia uwiano wa magoli ambayo yamefungwa wakati Kipre Tchetche yupo na yamefungwa wakati ambapo Kipre Tchetche hayupo, unadhani yamepungua kwamba sasa mfunge magoli mengi?
Mimi kwa upande wangu naweza kusema idadi ya magoli tunaofunga na tunaofungwa ndio yaliyotufanya tupo katika position hii, au mtu anaweza kusema tujafunga magoli mengi. Lakini kwa sababu asilimia kubwa ya mechi tunapata magoli, lakini unakuta tunafunga mbili, tunafungwa mbili. Lazima utasema labda hatujashinda mechi. Lakini kwa upande wangu sidhani, japo yeye ni mchezaji, alikuwa mchezaji muhimu kwetu, ameondoka, wapo wengine nao ni muhimu vile vile, wanakava hiyo nafasi.
Okay, hebu kidogo kwanza mashabiki watakuwa wanaona makombe hapa nyuma. Kuna kombe, kuna ngao.
Hebu tuambie hili ni kombe gani?
Kombe la Mapinduzi
Mapinduzi ya
Zanzibar mwaka huu.
Mwaka huu
aha. Ngoja tuoneshe vizuri mashabiki wetu. Hili ndio kombe la Mapinduzi. Mliwafunga Simba goli 1-0.
Finali tuwafunga Simba goli 1.
Aha. Okay. Na hii ngao ni ya nini?
Hii ngao ni nembo ya Azam.
Okay.
nembo ya klabu yetu.
Wametengeneza.
Okay. Sawa sawa. Sasa tukiendelea na maswali, kuna shabiki anaitwa Bungu Kweka. Anauliza wamiliki wamekuwa wakiwasupport sana, lakini kwa msimu huu inaonekana kama hamko vizuri, mmepoteza pointi nyingi sana na mko wanne kwenye msimamo kwa sasa, si ndio?
Watatu.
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 Nini kimetokea?
Mimi nadhani vitu hivi hata Ulaya vinatokea tu. Unakuwa msimu mbaya tu umetokea, lakini sio kwamba hatuko vizuri vile, kutokana na mabadiliko ya walimu nayo yamechangia siku hivi. Kwa hiyo yani mabadiliko tu, yani kipindi cha mpito tu kimetokea. Tutakaa sawa.
Hemid, wewe unadhani ni kwa nini? Au wote mtazamo ni mmoja?
Hata mimi sipishani sana na anachosema Shua, ni labda na hatukuwa na pia kipindi kizuri cha raundi ya kwanza ya ligi. Nafikiri tulipoteza pointi nyingi sana hapa nyumbani, inaweza ikawa sababu pia. Kwa sababu tangu umeanza mwaka huu, tumeanza raundi ya pili, nafikiri tumekusanya pointi nyingi sana za kutosha.
Unaonaje mwenendo wa ligi kwa sasa, ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara?
Iko na ushindani na ni ngumu kwa upande wetu kwa sababu nafasi tuliopo na ambao tunashindana nao wametuacha gap kubwa kiasi. Yaani ni gap kubwa, kubwa sana tena.
Wewe unaionaje, Sure Boy?
Ligi ngumu, ligi ngumu kwa upande wetu, ligi ngumu hadi kwenye ubingwa. Watu wanaogombania ubingwa, pointi zipo karibu, wanashindana. Kwa hiyo ligi ngumu.
Sawa. Kama unavyokumbuka timu ya AzamFC ina mechi ya kombe la shirikisho kesho. Tunakwenda break fupi kidogo, tukirudi tutaongelea kuhusu mechi ya nusu finali ya shirikisho kesho. Kwa nasi. Kwa kukatika, sasa tumerudi tena na tunaendelea na mazungumzo. Tuko na Sure Boy, tuko na Himid Mao. Tulikuwa tunaongelea kuhusu mwenendo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania kwa sasa. Unaionaje?
Ligi ngumu, ligi ngumu kwetu kwa upande wetu, na ligi ngumu hata kuelekea kwenye ubingwa, kwa sababu timu zinazogombania nafasi ya ubingwa kama hivyo zimepishana timu pointi chache. Kwa hiyo ligi ngumu.
Mtazamo wako wewe ukoje?
Mimi pia naona hivyo hivyo. Ligi ni ngumu, ilikuwa na ushindani kusema ukweli msimu huu timu nyingi zimeleta ushindani na ni kitu kizuri, inasaidia kuinua mpira wetu. Nafikiri ligi ya msimu huu imekuwa na ushindani zaidi na ni nzuri, nimeipenda japo sisi hatukuweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa, lakini imekuwa na ushindani wa kutosha.
Sasa
Tunaambiwa kwamba ukija AzamFC kuna training facilities zote zote zile muhimu. Kuna wakati fulani niliona mnaingia kwenye mapipa ya barafu. Muda ukiingia unapata nini? Unapata ahueni gani?
Ile inawekwa mara nyingi kupunguza fatigue na kufanya mwili uwahi kurecover, kwa sababu kama mnacheza mechi nyingi mfululizo, mnafanya training sessions nyingi, mnahitaji pia muda wa kupumzika. Kwa hiyo kutokana na hali ya hewa ya kwetu huku na pia ile ice bath wanaita, ni kitu kizuri sana hata Ulaya wanafanya kwa ajili ya kufanya mwili urudi katika hali yake haraka, uwe tayari kwa ajili ya changamoto au mechi zinazokuja mbele.
mchezo unaokuja
Kuna wakati mlishakuwa na mechi mfululizo kiasi kwamba ikawa ni ngumu kwa wachezaji kucope nayo.
Mara nyingi inatokea hasa miezi hii, huu mwezi wa 4, wa 4, wa 3, mechi zinakuwa za mfululizo. Kwa sababu kama wiki ile ambayo tumetoka Mbabane, tumecheza mechi, baada ya siku 3 hapa tumecheza mechi na timu ya taifa, mechi mbili tumecheza.
Yeah.
Baada ya pale, baada ya siku 3 tumekuja na kucheza mechi za Azam.
tumetoka hapo tumekuja mechi ya ligi.
Kwa inatokea.
Changamoto. Unazungumziaje mechi ya nusu finali ya kesho ya Azam Federation Cup?
Kwa upande wetu tumejiandaa vizuri. Tumewahi kuingia kambini, tunafanya mazoezi vizuri, tuko vizuri. Kwa hiyo mimi tumejiandaa vizuri kuweza kushinda nusu finali.
Himid, wewe unaona hii ndio karata ya mwisho kuweza kufuzu kucheza michuano ya kimataifa. Wewe unaizungumziaje?
Yaani kweli ni mechi ngumu ukizingatia mechi mbili zilizopita tuliwafunga wapinzani wetu hawa hawa. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini naamini timu yetu iko vizuri na iko tayari kwa ajili ya kushinda mechi ya kesho. Wachezaji wetu wapo katika hali nzuri. Timu kama timu iko pamoja, watu wote wana focus, naamini tutaweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Morali.
Huwa wachezaji wanadhani kwamba wanapopangwa uwanjani Kuna watu ambao wakipangwa nao wanakuwa comfortable zaidi kucheza mpira. Wewe kuna mtu ambaye unadhani ukipangwa naye unakuwa comfortable zaidi kucheza?
Unajua huu ni mpira na ni timu. Kwa hiyo kila mechi huwa ina plan yake. Mwalimu anaweza akakuweka leo nje akampanga mwingine kutokana na plan. Japo kuna mtu labda umecheza naye muda mrefu. Kwa mfano mimi nacheza katikati, Shua anacheza katikati. Tumecheza Azam kwa miaka mingi. Kwa hiyo namjua vizuri, na yeye ananijua vizuri.
Timu za taifa
Kwa hiyo labda unasema mimi namjua zaidi Shua na yeye ananijua, tunajuana vizuri, labda tofauti na wengine.
kuna urahisi unapatikana.
Kuna urahisi fulani unakuwepo.
Sure Boy, kumekuwa kuna swali mashabiki wanajiuliza. Tumekuwa tukiona kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwamba wewe unasumbua sana katikati ukiwa na timu za hapa kwetu local, lakini ukiwa na timu zinazotoka nje labda kama ambavyo mnacheza na Mbabane unaona kama unafunikwa. Kwa nini? Au ni kweli hiyo kitu iko?
Sio kweli. Mimi nataka kusema sio kweli kwa sababu hata ukiangalia mechi za timu ya taifa nimecheza vizuri, mashindano mechi za Azam nimecheza vizuri. Kutokucheza vibaya mechi moja au mechi mbili sio sababu. Kitu ambacho kinatokea tu kwenye mpira, huwezi kucheza siku zote perfect. Kwa hiyo mimi sioni yani kama iko hivyo.
Hizi nywele ndio zinakupa mzuka wa kukaba sana pale katikati au nini? Kwa nini staili ya nywele?
Hamna, hii nimenyoa juzi tu, nimebadilisha. Nilikuwa nimeachia nywele nikaona bora ninyoe hivi, kwa hiyo nimebadilisha. Kwa hiyo ikiisha hii nitabadilisha, nitanyoa hata kipara.
Staili tofauti. Kuna ile staili ananyoa Mbwana Samatta anapiga huku anapiga huku.
Nishanyoa ile kiduku, nishanyoa, nimebadilisha, nimenyoa hii.
Ushanyoa hiyo kiduku? Kuna nyingine inaitwa kisahani.
Sasa ndio kama hizi hapa.
Kisani cha Ibidi. Kisani kanyoa Ibidi.
Okay. Kuna maswali baadhi tu kama tukiendelea ku check check maswali ya mashabiki hapa. Huyu anauliza malengo ya timu kwa sasa ni nini? Anaitwa Manyanya Mkansi.
Mimi namwacha Ibidi ajibu.
Tuambie. Unaweza kuwa sio kocha lakini tuambie tu.
Malengo yani kwa sababu tunajua sasa tukianza msimu tunaambiwa nini cha kufanya. Ilikuwa ni kuchukua ligi au kuchukua hiyo Mapinduzi na kufika makundi kwa mashindano ya kimataifa na kuchukua hii kombe la shirikisho.
Ya kimataifa,
Lakini tuliweza kuchukua Mapinduzi, ligi tuko katika nafasi ngumu kuchukua kusema ukweli.
Mapinduzi,
Lakini bado tunashikilia hii kombe ya shirikisho hii ya hapa Tanzania na ile Confederation ile tulishindwa kufikia malengo.
malengo.
Kwa hiyo naamini sasa hivi nafasi yetu nyingine ya kutimiza angalau nusu ya malengo ya klabu waliopanga msimu huu.
Ili mwakani tucheze mashindano ya kimataifa.
Sawa sawa. Nakukumbusha tena kuna mipira miwili hapa na kuna jezi kama unavyoziona. Sasa hii mipira itasainiwa na wachezaji wa Azam na mashabiki wetu mtapata nafasi ya kupata kuna kujishindia hii mipira. Unachotakiwa kufanya, tafuta mahali ambako kuna NMB wakala, piga picha tunaita selfie, alafu pandisha kwenye ukurasa wako wa Instagram au kama ni Twitter au kama ni Facebook, alafu tag NMB Tanzania. Tulisema tuko na Shomari Kapombe na yuko nje na mashabiki wetu. Sasa twende tukaone kile kitu ambacho wanakifanya pale nje.
Kwa mimi naona ligi ya Tanzania kiukweli ushindani naweza kusema bado uko mdogo, na vile vile naweza kusema kwamba ushindani uko mdogo kwa vipi, labda zingeweza kuongezwa namba za timu, ingeweza idadi iweze kuongezeka, ingeweza kutupa kuweka ushindani na kuweza kupata mechi nyingi ili kuweza kujiandaa vizuri zaidi katika mashindano ya kimataifa.
Idadi iongezeke, kuweka ushindani zaidi, mechi nyingi.
Ukiangalia sisi katika ligi yetu kuna timu naweza kusema labda timu 15. Umeona? Timu 15 tunapata mechi labda 30. Umeona?
Kwa msimu.
Kwa msimu. Alafu ukija ukiangalia mchezaji kama labda mchezaji anayecheza Europe anacheza mechi 100 ndani ya msimu.
Kwa msimu.
Umeona? Na hapo hapo katika mechi 100 na mashindano zaidi ya mashindano matano, labda na FA, nje ya ligi FA, Europa, UEFA, umeona hivi na hivi.
Yapo nje ya ligi.
Kwa hiyo unaweza kujikuta mpaka anafika yuko tayari kuweza kufanyaje, kucheza mashindano. Kwa hiyo sasa sisi unaweza kukuta sasa hivi ndio imeongezeka na hii FA.
Yuko tayari kwa ushindani
Umeona tuna mashindano mawili kidogo, nayo ndio inaleta challenge.
kidogo, na yenyewe na nani,
Kwa hiyo sasa ingekuwa labda sisi mechi chache, kwa mfano sisi Azam tunacheza mechi 5 tu.
na mechi si chache, sio? Kwa sababu mnakutana kwenye makundi, group stage,
Mechi 5 ukiongeza na 30, 35. Sasa ni mechi ndogo sana kwa mchezaji kuandaa mpaka kuwa vizuri katika mashindano ya kimataifa.
mechi chache sana. Malengo yenu msimu huu ilikuwa ni nini?
Msimu huu tangu tunaanza malengo yetu kabisa ni alikuwa ni kupata ubingwa kutokana na wale makocha wa Spain walipokuja, malengo yetu makubwa kabisa ilikuwa kupata ubingwa.
Kama timu
Lakini sasa Kila tulivyokuwa tunajaribu kupambana kufanya ili tuweze kupata matokeo, lakini matokeo yaliweza kuwa magumu zaidi, umeona, na tukaweza kufanya vibaya sana raundi ya kwanza.
Kweli.
Umeona, baada ya kufanya raundi ya kwanza vibaya, malengo yetu tena yakaja kuweza kupata nafasi ya pili, umeona, lakini pia nayo ikaweza kushindikana. Lakini sasa tukasema vyote hivyo vimeshindikana, haiwezekani. Itabidi sasa hivi kwanza tupate namba 3 ya ligi, alafu tuje turudi tena kwenye Confederation Cup FA tuweze kupata nafasi ya kwanza, na ndo ambalo mpaka sasa hivi lengo tulilokuwa nalo na ndo tunataka tulijitahidi tuweze kuchukua ile kombe ili tuweze kupata nafasi katika mashindano ya kimataifa.
Confederation at FA. Ni FA. Unapata picha ya mechi ya kesho sasa.
Hapo sasa ndo unapata picha mechi ya kesho kwamba
Itakuwaje?
mechi ya kesho itakuwaje, umeona?
Itakuwaje baba? Tunaombea sana mna nini?
Na ukiangalia sisi kwa jinsi watu wiki hii yote, wiki mbili zote kwa maandalizi tuliofanya, unaweza ukaona kabisa picha kwamba ya mechi ya kesho itakuwaje, kwa sababu watu mazoezini walivyokuwa aggressive, wana spirit nzuri, umeona, watu wamsikiliza mwalimu.
Ni muhimu sana.
Kwa hiyo unaweza kuona mechi ya kesho itakuwaje.
Sogea kidogo kwa.
Yeah.
Nani, swali langu jingine nitakupa nafasi uulize pia. Hawa manani majanti watatu, wawili hawa ambao ndo wapinzani wenu sana, kidogo umeingia katikati umewachanisha. Mechi gani ngumu kwenu? Yaani kwamba kuanzia kempu, technical bench, uongozi, nyinyi wachezaji wenyewe kwamba ikifika mechi Yanga au Simba, yaani mnamzuka ule afu nyinyi mnakuwa mmejiandaa kwa ni mechi gani?
Kusema kweli mimi mwenyewe nimeingia Azam, nimeikuta hiyo spirit, yani kwamba watu wanayo, na mimi kwa hiyo nikaambukizwa nikawa nayo. Chanilio mechi bwana, ikifika mechi ya Yanga, ikifika mechi ya Yanga umeona ndo watu wote hata mazoezini wapi kwenye vikao unakuta watu bwana, kila mtu anakwambia bwana, leo jamani haiwezekani hivi na hivi, umeona, hata tukose nini, lakini ikifika mechi na Yanga bwana, watu waga wanakuwa wanabadilika, wanakuwa vitu vingine kabisa.
Sasa hapo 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 hayo yote tunaonaga kwenye mechi. Tunaona kwenye uwanjani. Unafikiri yani nini kilileta upinzani?
Cha kwanza mimi naweza kusema baina ya wachezaji kwa wachezaji.
Mnajuana.
Tunajuana. Sio kwamba Simba tujuane, tunajuana. Ila kikubwa kingine kinacholetwa katika hizi mechi ni heshima.
Hapo sasa ndo nataka nijue.
Unajua Yanga na Azam, Yanga wametufunga sana hapo nyuma. Sasa ukiangalia Azam nao walikuwa wanataka kufanya nini? Kurudisha hii hapa heshima. Sasa mpaka sasa hivi kitu kilichowekwa kitu kingine kwamba sisi Azam tumelingana kila kitu, lakini sisi ndo tuna mechi ambayo tumewafunga idadi ya magoli ikiwa clean sheet Zanzibar.
Mmelingana. 3-0. Hivi umecheza hiyo mechi?
4.
Hiyo mechi ulicheza?
Nilicheza. Umeona 4-0. Lakini wao wanaweza kutufunga 4, waliweza kutufunga 3-0, lakini sisi tumeweka rekodi ya kuwafunga 4-0.
Hiyo mechi ilikuwaje? Mlijiandaa kwa ajili ya goli? Yaani ilikuwaje yani? Au kwenye mechi tu inatokea?
Ile mechi kusema kweli tulikuwa tuko camp.
Maana walivurugwa kweli Yanga.
Umeona? Kwa camp sisi kweli tumetoka hapa ndio tunafanya vibaya, tunaenda Mapinduzi. Kila mtu wa Azam bwana atupe nafasi kwamba tutaweza kuchukua lile kombe, umeona? Kweli na ukiangalia kuzingatia tukaenda mechi ya kwanza tukashinda, ya pili tukashinda, ya tatu ilikuwa na Yanga. Kwa hiyo na Yanga ilikuwa mechi ya tatu ya kupata matokeo, nani anaweza kukutana na nusu finali na Simba? Kwa sababu kule Simba alikuwa anaongoza. Sisi tunatoka camp tukasema jamani, hii mechi haina chochote, sisi wote tushapita, lakini hii mechi ina nini ndani yake? Ina heshima.
Sawa sawa. Kutokana na upinzani ambao ushajengeka.
Sisi tunachotafuta hapa ni heshima, kwa sababu hao wote sasa washatudharau, sisi hatuwezi kufanya chochote.
Chochote.
Twendeni tukafanya nini? Tukaweke heshima hii mechi.
Mlichukuliaje ile baada ya matokeo hakuna chombo cha habari kilichoripoti? Magazeti, sana sana magazeti.
Sisi bwana
Na nani Abdul Muhammad nani yule?
Abdul manager
Abdul Muhammad nani manager alilalamika akilaumu vyombo vya habari hasa magazeti kwamba inakuwaje hawajaripoti hii mechi.
kwa mimi naona ni jambo la kawaida sana kwa Tanzania. Mimi nimeshalizoea.
Udazi.
Umeona? Kwa mfano kama mimi sasa hivi tangu nimefika hii hapa timu, unaweza kusema kwamba labda mimi sisikiki, sifanyi nini, lakini kwa sababu gani?
Jiandae.
Ya media. Media ziko mbali sana na timu ya Azam, hazipromote.
Azipromote.
Ukiangalia Azam tumeweza kuchukua Mapinduzi Cup, lakini promote yake iko ndogo sana lakini angalia Azam jinsi ni club kubwa nini, inasaidia national team kuja
Investment nini?
Azam sana.
kucheza hapa, lakini watu hawaipromote vile inavyotakiwa. Lakini sasa facilities hizi tulizokuwa Azam angekuwa nazo Yanga au Simba ingekuwa ni hatari sana Tanzania, umeona.
Simba ingekuwa wapi?
Lakini ndio hivyo. Sasa kikubwa ninachoomba kwamba hata waandishi, vyombo vya habari vya karibu kidogo na Azam, kwa sababu kuna vitu vingine vikubwa Azam anavifanya lakini
Vinafanyika havionekani,
Timu zingine hawavifahamu,
wananchi hawavipati.
hawaoni.
hawafikishiwi. Swala la kizushi.
Hawafikisha.
Mapinduzi mlitoka, mlikuwa mko vibaya. Mzungu akafukuzwa, mkafanya vizuri. What going on hapo? Nataka utuelezee ni ilikuwaje? Mtoka mkawa mko vibaya.
Wa Spain wale.
Vibaya kabisa yani. Lakini baada ya kuja wanamuita nani yule kocha Idi Cheche au jina nyingine?
Idi Cheche. Babu
Mzuzu.
Chai.
Cheche.
Mzuzu, mzee wa Mzuzu.
Mchai.
Mzee Mzuzu. Mkafanya vizuri sana. Yaani ilikuwaje? Mlimkataa kocha wa Kispaini au
Kukataa.
Yaani kwamba kulikuwa na mgomo baridi au issue ilikuwa ni nini?
ilikuwaje yani?
Issue ilikuwa hivi, umeona, hakukuwa na mgomo.
Sababu tulichokuwa tunakiona kabla yani tukaja tukakiona tofauti kabisa yani.
Tofauti.
Timu imechange.
Sasa hakukuwa na mgomo wala hakukuwa na tabia labda ya kumkataa kocha, hapana. Ila kitu ambacho yani Babu Cheche aliweza kukitengeneza kwa siku chache ilikuwa ni kitu cha umoja. Umeona, na kitu ambacho kingine kilikuja katika ile timu ni wachezaji. Tuliweza kukaa vikao kama vinne, umeona, wenyewe wachezaji watu wakana, yani hoja ilikuwa kubwa, watu wakasema hivi wamefukuzwa makocha, umeona, kwa sababu wao walionekana wabaya.
Wenyewe wachezaji wa ndani.
Sasa
Ushanielewa? Tukija kufanya vibaya na huku tutaonekana sisi wachezaji ndo wa chanzo kuliko nani?
ndo mkoa bovu.
Coach.
Kuliko makocha. Lakini sasa watu wakajifikiria ndio tukifanya vizuri wataonekana wale wabaya, lakini wale makocha sio wabaya. Ni nini? Umeona? Kikubwa sasa hapo tukaja tukaweka umoja, umeona, watu wakasema bwana tuchezeni kwa kujitolea sana, umeona, yani kila kinawezekana tuweze kufanya vizuri, tufike hata nusu finali, tukifungwa basi. Umeona, lengo lilikuwa sinje kuchukua. Lengo lilikuwa kufika nini? Kufika finali.
Yaani nyinyi mlifika zaidi ya malengo yani.
Lakini sasa kila tulipokuwa tunacheza ile mechi ilikuwa kuna kitu kinabadilika. Umeona, kuna kitu kinabadilika. Kwa hiyo sikufiche, Mungu naye akaweka na neema zake. Umeona, Babu Cheche akameweka ile spirit, kusema kweli kila mtu akana anaheshimu kitu alichokuwa anafundisha Babu Cheche hivi na hivi. Kweli kawa mafanikio tukawa tunayaona. Tumefika nusu finali tumeshinda, akaja kocha. Kocha alikaa juu, finali tunaenda kucheza, akatufundisha siku moja tu mazoezini, pata picha. Akaungana na Babu Cheche akatufundisha siku moja tu mbinu za Simba. Kwa hivyo Simba tatizo lao hili hili na hili. Kweli finali tukaenda tukashinda. Bora. Kwa hiyo ni hivyo vitu kama hivyo.
Tutegemee nini kwa Shomari baada ya miaka miwili?
Kwa mimi cha kwanza nachoweza kuambia, tegemeo langu mimi ni kuja.
Unajiona wapi?
Mimi tegemeo langu mimi najiona niko sehemu moja ni mbali sana, kwa sababu tegemeo langu mimi kumaliza msimu huu na kuweza kwenda nje kwa hizo dili zangu nilizopata. Umeona? Dili zangu nimepata moja South Africa, kuna timu pale kubwa moja, nimepata timu nyingine Ukraine, nimepata dili nyingine Azerbaijan, lakini Azerbaijan kidogo mpira wao uko chini sana.
Uko chini.
Kwa hiyo nilikuwa na dili mbili ndo nilikuwa naziangalia zaidi. Kwa hiyo mimi ndo baada ya miaka miwili mnaweza mkaniona hapo. Umeona, ndo malengo yangu makubwa sana ambayo nimejiwekea katika soka.
Kila la heri pia tunakutakia.
Asante. Na mimi nilikuwa na swali langu kidogo.
Sasa.
Kwa mfano nyinyi kama mashabiki wa Azam, unapokutana na mshabiki wa Simba au Yanga, alafu
Cho Shomari Kapombe na mashabiki wetu pale nje wamekifanya. Tunarudi kwa maswali machache, alafu baadaye pia tutajibu maswali ambayo wewe umeyatuma. Kuna swali kutoka kwa Nasoro Msumi Chorolito. Hili linaenda kwa nyinyi wote. Unadhani timu gani itachukua kombe la klabu bingwa Ulaya?
Kwa mimi Madrid.
Image?
Mi pia naweza kusema Madrid.
Japo hawako na rekodi nzuri ya defending msimu huu, lakini naona wao ni timu ambayo iko strong zaidi kwa timu zilizobaki.
Kwa nini unasema Madrid? Sure.
Kama alivyosema Himidi.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Kula na Doto. Kuna swali lingine, anauliza Jessica kwamba Himid anapenda kufanya nini asipokuwa anacheza mpira?
Nikiwa nyumbani.
Ukiwa nyumbani labda kama
Mara nyingi napenda kukaa na familia yangu na rafiki zangu wa karibu, kubadilishana mawazo au kucheza video game. Hivyo ndio vitu napenda nikiwa nimepumzika nyumbani.
nikusaidie na jibu lingine, kwenda kula tikiti. Sure boy, wewe unapenda kufanya nini?
Mimi napenda kukaa na familia yangu na kusikiliza muziki.
Aha.
Na kukaa maskani na rafiki zangu.
Una kwa timu ya Ulaya unapendelea kucheza timu gani ukitoka?
Mimi shabiki mkubwa wa Arsenal.
Arsenal.
Mkubwa kabisa.
Arsenal Wenger.
Arsenal, Arsenal.
Jana kwenye mechi ya Manchester United na Manchester City imepita bana mashabiki. Sisi kama mashabiki wa Arsenal wale wanaonyesha Wenger in. Na wewe unataka Wenger abaki?
Ah, aondoke.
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 Himid, wewe timu gani?
Ni Chelsea.
Chelsea.
Yeah.
Mtachukua? Tottenham wanafukuza kama fisa, nadhani mkono wa binadamu utaanguka vile.
Yeah, nafikiri wako juu wanaongoza, wakiendelea na speed hii kuna nafasi kubwa ya kuchukua kombe.
Asanteni sana. Tunashukuru sana kwa kuwa nasi hapa na Sure Boy na Himid Mao. Sasa tutakwenda kumchukua Shomari Kapombe, tuwe naye hapa na yeye atajibu maswali yako live. Asanteni sana.
Asante.
Asante na inshallah.
Tunahope tutakutana tena wakati mwingine.
Tuseme inshallah.
Kitu kimoja, unajua kule sisi tumezoea kwamba shabiki akienda uwanjani anapiga piga rangi rangi zile mabendera manini. Wewe ushafanya kitu gani uwanjani kama shabiki wa AzamFC?
Kwa upande wangu sijafanikiwa, sijabahatika kufanya hivyo vitu ambavyo unakuta wanafanya mashabiki, wanajipaka rangi, wanatembea uchi, kifua wazi, sija nani, lakini mapenzi yangu yamekuwa sana sana moyoni kwa upande wangu.
Ushawahi kutoka Tabata kuja Chamazi kuangalia game?
Yeah, nimekuja.
Tuambie, ushakuja pia?
Yeah, mara mbili.
Basi mimi na nyinyi tutaonana pia kesho kwenye game ya nusu finali.
Yeah, mechi ya kesho
Si ya kukosa, si ya
Shomari Kapombe,
12.
kukosa.
karibu sana. Watu wanauliza kwa nini Shomari ni beki na anapanda?
Asante sana. Unajua inatokana na system ya mpira wa sasa hivi jinsi ulivyo. Kutokana na sasa hivi beki yoyote tena sana sana right and left wanakuwa wanatumika kama mawinga ambapo timu inakuwa inashambulia. Kwa hiyo hilo ni jukumu langu endapo mpira tutakuwa nao sisi au tutakuwa tunashambulia katika lango la wapinzani. Kwa hiyo ndio maana nakuwa muda mwingi wananiona niko kama winga. Ni jukumu langu ambalo nimepewa na ni jukumu langu kama nafasi hiyo inavyotakiwa.
Msimu uliopita nadhani ndio ulikuwa ni beki ambaye umefunga magoli mengi zaidi. Yaani umefunga beki unafunga magoli mengi kuliko striker. Ile inakupa nini?
Kikubwa kwamba ile pale mimi mwenyewe ilikuwa inanipa kama changamoto kutokana na nilikuwa naipa pointi 3 au matokeo muhimu timu yangu, lakini vile vile kwangu mimi mwenyewe ilikuwa inanifanya binafsi kuweza kuona kwamba kuna hatua ambayo nimepiga kwenda katika hatua ambayo mimi nilikuwa naitaka. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kikubwa nilichokuwa nakiangalia, na mimi moja kwa moja nilikuwa nikiweza kufunga ndani ya moyo wangu najitahidi yani kwamba mechi inayofuata niweze kufunga. Endapo nitakuwa nimekosa pia kufunga, lakini najipa moyo kwamba mechi inayokuja nitaweza kufunga. Na nilikuwa nachoshukuru Mungu, kocha wangu alikuwa msaidizi anaitwa Mario, alikuwa ameniwekea ni kama mahesabu kwamba ndani ya msimu mzima nitakuwa nimefikisha magoli 15. Lakini ya Mungu yalikuwa yako si mengi, nikaweza kukosa mechi nyingine, kwa hiyo sikuweza kufikisha ile idadi ambayo mwalimu aliweza kuniambia.
Ulikuwa majeruhi kipindi fulani na ukaenda kufanya matibabu, lakini ulirudi ukiwa bonge kweli kweli. Hebu tuambie siri bwana, umefanya nini? Hata na mimi unaona na huu bonge wangu na mimi nipunguze kidogo nirudi kuwa kama wewe. Unafanya nini kurudi katika hali hiyo?
Siri kubwa ni mazoezi. Na mazoezi cha kwanza, cha pili ni kuzingatia diet ya chakula unachokula. Kutokana na mara kwanza nilikuwa naweza natumia dawa na nilikuwa nakula chakula chochote ambacho Kinachoweza kunifanya mimi niweze kusurvive na zile dawa. Kwa hiyo sasa hivi najiwekea diet ambayo inaitakiwa kwa football player aweze kula chakula gani na kwa muda gani. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa, na kikubwa zaidi ni mazoezi ambayo mwalimu alikuwa ameniwekea program na mpaka nimeweza kurudi katika mwili wa kawaida.
Msimu huu kidogo AzamFC inaonekana kama haina moto ambao ilikuwa nayo msimu uliopita. Unadhani kuugua kwako wewe kama beki ambaye msimu uliopita ulicheza vizuri mpaka kufunga magoli kuliko striker pia kumechangia hali hiyo?
Mimi naweza kusema kwamba cha kwanza kilichochangia ni majeruhi. Ya sio mimi peke yangu, ni wachezaji wengi waliweza kuwa majeruhi tulipokuwa tunaanza msimu huu, akiwemo striker Bocco, Agrey Morris, mimi mwenyewe na wachezaji wengi kama akina Pascal wao waliondoka. Kwa hiyo hicho ndio kilichokuwa kimesababisha sisi kuweza kufanya vibaya, lakini nataka kusema kwamba tumerudi wote sasa hivi kwa pamoja na tunaweza kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo ndio unaona hata timu sasa hizi inaweza kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine, lakini naweza kusema hii ni mwanzo, na mwanzo wake utakuwa katika msimu unaokuja kuweza kufanya vizuri zaidi, na tunahitaji kupata ubingwa katika msimu unaokuja.
Kabla hatujarudi kwako shabiki kusoma maswali yako, tuangalie kama mashabiki wetu hapa wana swali lolote kwa Shomari Kapombe. Na swali lolote la kumuuliza Shomari.
Mimi kwa upande wangu na swali kidogo. Kwa upande wa Shomari. Umekuwa unapata kama alivyosema majeruhi mara kwa mara. Tatizo ni nini? Sasa inapelekea mpaka unashindwa kuihudumia timu vizuri na ni mchezaji key player katika timu, lakini unakuta in and out. Tatizo ni nini?
Hiyo inakuwa inatokana na, siwezi kusema kwamba ni kitu ambacho kinatokea tu, ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anaweza kupanga, lakini mimi mwenyewe najitahidi kufanya mazoezi, kwa sababu usipofanya mazoezi ipasavyo unaikaribisha injury kwa karibu. Kwa hiyo mimi mwenyewe najitahidi kufanya mazoezi kuwa fiti ili kuweza kukaa na kuweza kuepuka sana injury ambazo zinaweza kutokea hizi ndogo ndogo, na kuweza kuwa katika nje katika timu na kuweza kutoipa msaada timu yangu. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ambacho mimi najitahidi kufanya, najitahidi kufanya mazoezi kwa nguvu, kujitunza ili kutopata injuries za mara kwa mara.
Asante.
Okay, swali langu Shomari, yani nje ya mazoezi ya mwalimu una programu yako nyingine ya mazoezi kwa ajili ya kuweka fiti zaidi au yale yale ya mwalimu yanakuwa yanakutosha?
Katika maisha yangu mimi ya mpira huwaga na kitu ambacho nimejiwekea ndani ya moyo wangu kusema kwamba chochote ninachopewa huwaga mimi hakinitoshi. Umeona? Kwa hiyo hiyo tafsiri unaweza kuielewa kabisa kwamba ninachopewa chochote na mwalimu kwangu mimi kinakuwa hakinitoshi. Kwa hiyo mimi mwenyewe nyumbani na program ambayo najiwekeaga. Na zamani nilipokuwepo naingia katika klabu hii nilikuwa na kocha pia, nilikuwa naweza kumlipa hela kwa ajili ya kunifundisha vitu fulani, umeona? Na kweli nilikuwa vile vitu anavyonifundisha nilikuwa naweza kuvifanyia kazi na najikuta na kwamba natoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo hilo mimi kwangu mimi ni kitu ambacho nimejiwekea yani. Kila siku napotoka hapa mazoezi, lakini nina muda wangu mimi binafsi wa kuweza kufanya mazoezi na kuweza kufuatilia ile program yangu niliyojiwekea.
Asante kwa mashabiki wetu hapa studio. Kuna shabiki anauliza, watu ambao kuuliza kuhusu swala la Ufaransa. Hatutaki kurudi huko kuuliza kuhusu kwa nini ulitoka Ufaransa. Wanataka kujua sasa malengo yako ni nini? Yapi malengo yako kuhusiana na soka la kimataifa?
Mimi malengo yangu yako pale pale, umeona. Nilikosa ya Ufaransa nikasema kwamba imepotea, ni changamoto nyingine inaweza kuja, na ni kweli nilichukulia hiyo issue kama ni changamoto. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa naweza kupigania kila siku niweze kuwa katika performance nzuri ili kuweza kupata deals nyingine. Lakini naweza kushukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi nimeweza kupata deals ziko 3. Kwa hiyo mimi mwenyewe naangalia sasa hizi katika dirisha hili niweze kwenda deal gani na niweze kwenda deal gani, lakini naweza kusema kwamba mashindano au mechi za kimataifa au malengo ya kwenda katika mechi za kimataifa ninayo na ipo katika moyoni mwangu, na sasa ndo njia imeshafunguka kuweza kwenda huko.
Katika hizo deals ambazo umezipata, kuna deal yoyote ni ya Ulaya au kuna nyingine pia ni za hapa Afrika?
Zipo za Ulaya mbili na moja ya Afrika. Moja ya Afrika ipo South Africa na mbili zipo Ukraine na moja iko Azerbaijan.
Kwa mtazamo wako wewe, ikienda vizuri katiki, wanataka kwenda wapi?
Kwa mimi kwanza ya Azerbaijan ninaitoa kutokana na football yao iko chini sana. Na ukiangalia Ukraine Timu nyingi nazo zinashiriki Champions League. Kwa hiyo mimi naweza kuipa nafasi yangu ya kwanza, nafasi yangu ya pili naweza kuipa South Africa.
Great. Kuna swali kutoka kwa Iba K Nico. Anasema mna mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho kesho. Morali iko vipi kwa wachezaji?
Na morali iko kubwa sana na maandalizi yamefanyika kwa ustadi mkubwa na watu wamekuwa katika hali ya kuweza kupata ushindi katika mchezo wa kesho. Na mimi ni mchezaji wa kwanza naweza kukwambia kesho. Shabiki yangu yoyote, mashabiki wote wa Azam waje kwa wingi katika mchezo wa kesho. Tunaweza kupata pointi 3 na tutapata pointi 3 kwa vyovyote vile.
Na tunahakikishia kwamba AzamFC itashiriki mashindano ya kimataifa mwaka ujao.
Lazima kwanza fainali lazima, alafu kushiriki mashindano ya kimataifa ni lazima tena.
Asante. Huyo ni Shomari Salum Kapombe. Kama ambavyo nilikwambia hapo awali kwamba kuna mipira hapa na kuna jezi ziko hapa kama unavyoona zinaning'inia. Wewe kama shabiki wa NMB Tanzania na AzamFC una nafasi ya kushinda either mpira mmoja au jezi moja. Kizuri zaidi ni kwamba mpira au jezi vitasainiwa na wachezaji wa AzamFC. Kwa nasi tukirudi tunakuja kumalizia kipindi chetu. Karibuni tena, tumerejea baada ya break fupi. Nilikwambia kuhusu mipira kwamba utaweza kujishindia mipira. Sasa nakwambia unafanya nini ili kushinda. Cha kufanya, nenda pale ambapo kuna NMB wakala, piga picha selfie matata sana, alafu pandisha kwenye ukurasa wako wa Instagram au Twitter au Facebook ukitumia hashtag NMB karibu yako na NMB wakala. Baada ya kufanya mazungumzo kidogo, Shomari, kama una swali kwa mashabiki wako, wanakuchukuliaje, wanakusupport gani wanakupa?
Mimi na maswali kama mawili kwa mashabiki wangu. Swali la kwanza nataka kuwauliza kwamba nataka kujua hisia zenu pale ambapo timu kama Azam labda inapofungwa na Yanga au Simba, mnakuwa na hisia gani au mnajionaje au mnajichukuliaje katika vitu kama hivi?
Kwa upande wangu kama shabiki wa Azam, kwa kweli unatuweka katika wakati mgumu. Unajua mtaani kelele kwa saizi hizi timu mbili hizi Simba na Yanga zina mashabiki wengi. Unakuta uchache wetu sasa tuna meza. Vile vile kama unavyojua shabiki yeyote yule duniani raha yake ni ushindi tu. Kwa hiyo asipopata ushindi automatically anakuwa katika wakati mgumu. Kwa hiyo tunaomba tu mwe mnajituma mkijua kwamba kuna mashabiki wanasupport nje na mashabiki wanahitaji ushindi pia.
Tunaumia. Wakati mwingine tunafuatilia labda matokeo yetu yamekuwa mazuri. Mtu unafikia hatua hadi unasema sifungwi, weka hichi naweka. Fahamu eh? At the end matokeo yanakuja kuwa negative.
Kwa lugha ya kisasa una beti.
Tunajisikia vibaya sana.
Una beti. Lakini nimesikia kuna kampuni iliingiza timu za ligi kuu ya Vodacom kwenye betting, alafu TFF wakatoa.
Yaani tunajisikia vibaya sana.
Sasa hii beti hii ni ya kishikaji tu, sio?
Ya kishikaji yani mtaani nini.
Hii labda job mate wale washikaji ambao wanafanya kazi. Wale amtoke.
Wewe usha kupigwa shinga majanga.
Hapo mara mbili. Acha tu.
Na wewe usha kupigwa?
Mimi bado sijapigwa, ila inakuwepo ni ile maneno.
Okay.
Mimi mara mbili.
Mara mbili. Basi pole sana, pole sana.
Ikiwemo ya Mapinduzi Zanzibar.
Wakati fulani mimi wakati nakuwa kuna bwana alitumwa na mama yake mboga sokoni. Alafu akakuta watu wanabeti akaweka hela waliotumwa mboga. Akaliwa.
Lala njaa.
Hapa mimi sio ya mboga.
Asante sana kwa kuwa nasi, tunashukuru. Tuna imani next time pia tutakuwa pamoja, na kama ambavyo nimeahidi kesho
Tunashukuru pia kwa nafasi hii.
Poa sana.
kwenye nusu finali ya shirikisho, tuna imani pia tutaonana.
Ina
Shukrani.
Shukrani sana.
Haya, poa poa.
asante.
Kila la heri sana.
Asante sana. Asante.
Shomari, tumalizie baadhi ya maswali kutoka kwa mashabiki. Huyu anaitwa Abdul Majid Nassor. Shomari Kapombe, wewe ni namba ngapi? Unajua kuna mtu anakuona anacheza beki, lakini anajua huyu beki wa kulia, wa kushoto ni namba ngapi, huyu ni namba ngapi? Wewe unacheza namba ngapi?
Mimi ni beki wa kulia, lakini najua kwa nini kauliza swali hilo, kwa sababu watu wengi wananiona anacheza namba mbalimbali. Huo ni ujuzi tu ambao niliweza kupata tangu nikiwa mdogo, lakini namba yangu halisi na namba yangu ambayo nacheza ni namba 2 ambayo ni full back right.
Na anauliza jezi unayovaa ni jezi namba ngapi?
Jezi ninayovaa ni jezi namba 4.
Oh, namba 4 iko hapa. Anaiona kabisa bwana Abdul Majid Nassor.
Hapo kwenye namba za jezi kuna watu wakipewa anavaa, wewe uko comfortable kucheza namba ukiwa unavaa namba 4, si ndio?
Mimi niko comfortable.
Leo kaja mchezaji atuombee, lakini kaja akakuvua kama bwana alivyomfanyia Anthony Martial, akakupa bwana tunakupa namba 6. Utaikubali kuchezea?
Kwa mimi binafsi yani siwezi kuchagua namba yoyote ya kuchezea kutokana na mimi binafsi, yani namba yoyote nachezea kutokana na timu nilizotoka. Nilikuwa nachezea namba 15, nimeenda Ufaransa nilikuwa nachezea namba 19, nimekuja Azam wamenipa namba 4. Kwa hiyo endapo atatokea mchezaji ambaye Azam amemnunua akataka namba 4, mimi nitampa na nitachukua namba nyingine kwa sababu
Kwa hiyo hii maneno ya kusema kwamba namba ya mtu ndio bahati yake, hii si kweli.
kwangu mimi si kweli. Kwangu mimi si kweli kwa sababu nimeona jinsi nimecheza kwa namba tofauti, lakini naona kiwango changu kiko vile vile. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mimi kwangu mimi hiyo si kweli.
Asante sana. Frankie Chikoko. Chikoko nadhani amechelewa kujiunga nasi, anasema mbona anawajua Shomari pekee na msema watakuwa watatu. Frankie, wewe umechelewa kujiunga nasi. Tulikuwa hapa na Himid Mao Mkami, tulikuwa na Salum Abubakari, Sure Boy ambaye alitujibu kwa nini yeye Sure Boy ameitwa yeye Sure Boy kaitwa Sure Boy na baba yake wakati anacheza alikuwa anatumia Sure Boy. Tukija hapo, Himid Mao Mkami na Sure Boy wazazi wao wote walikuwa wanacheza mpira. Vipi kuhusu wazazi wako?
Mimi mzazi wangu kwa mfano Salum Kapombe, yeye alikuwa anacheza mpira, ameshacheza mpira timu ya Pamba, amecheza timu ya Red Star huko zamani, na yeye pia alikuwa anacheza kama namba anayocheza mimi sasa hivi. Alikuwa naye ni fullback right. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mimi nacheza sasa hivi ni kama nimemlisi baba.
Umechukua mzee. Na vipi kuhusu mwanao? Anataka aje acheze mpira au unataka afanye kitu kingine?
Kuhusu mimi mwanangu, kwanza cha kwanza nachotaka kwanza ni elimu, afu cha pili kama atalisi kitu alichokuwa nacho babake ni sawa.
Unaye mtoto?
Bado sijafanikiwa kupata, lakini nategemea kupata.
Bado hajafikia. Ila una mwenzako ambaye utapata naye mtoto. Haya, vizuri sana. Kuna mengine yanakuja hapa, anauliza kwamba huyu anaongelea tena mambo ya nusu finali ya shirikisho, kwamba inaonekana ndo kama mechi yenu ya mwisho ambayo mategemeo yenu yako pale. Anasema kufa na kupona au?
Kwa sisi kwamba lengo ambalo tulikuwa nalo kutokana na mechi hii au mashindano ya FA ndio mashindano ni yaliyobaki kutupa sisi chance ya kuweza kuiwakilisha Tanzania katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo hii mechi sisi tunaichukulia serious sana, sio kama vile mashabiki wanavyochukulia, kwa sababu ndio nafasi yetu pekee tuliokuwa nayo kuwakilisha Tanzania katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo sisi kesho tutacheza kufa na kupona zaidi ya mara mbili yao wanavyojua.
Juma Mgunda anauliza, mnapokuwa mnacheza mechi, labda kama kuna mechi kesho, mnakuwa kambini siku kabla au mnakuja asubuhi siku ya mechi alafu ndio mnaenda kucheza?
Inatokana na uzito wa mechi. Kwa mfano mechi za kawaida za ligi huwaga tunaingia siku tatu kabla ya mchezo. Kwa hiyo kwa mfano kama mechi kama hii ya kesho, tuko hapa wiki nzima kabla ya mchezo huu, unaangalia ni tuko vipi au maandalizi gani tunayofanya kwa ajili ya mchezo huo na tumeuchukuliaje mchezo huo.
Amina anauliza, anahitaji kujua ratiba yako ukiamka asubuhi mpaka jioni.
Mimi ratiba yangu kwamba nikiwa nyumbani nikiamka asubuhi, huwa cha kwanza nachukua vifaa vyangu vya mazoezi, naweza kwenda kufanya mazoezi. Pili, nikija naweza kupata breakfast na kuwa muda mwingi niko na familia, tunabadilishana mawazo. Lakini jioni pia au mchana napopata lunch napumzika. Jioni pia naenda kufanya training ambayo inakuwa ni individual training, na baadaye jioni inapopatikana muda wa saa 4 mpaka saa 4:30 nakuwa niko katika kitanda kuweza kupumzika.
Kitu gani unapendelea kufanya nje ya mpira?
Mi kitu ambacho napendelea kufanya nikiwa nje ya mpira zaidi, huwa napenda kuangalia sana television, sana sana ni movie au series.
Mchezaji gani wa nje unamkubali sana?
Napenda Cristiano Ronaldo, Manchester United,
Team Manchester United. Kuna hizi mbio za ubingwa wa UEFA.
ndio Real Madrid.
Karata yako unampatia nani? Real Madrid. Kwa nini Real Madrid?
Kwa sababu ndio naona timu ambayo iko katika nafasi nzuri sasa hivi na kiwango chao kimekuwa kiko katika Katika kiwango cha juu sana. Ukiangalia mechi mbili zilizopita mpaka wanaenda kuwatoa Bayern Munich, imekuwa ni timu ambayo iko strong na kiwango chao kimeweza kuimarika siku mpaka siku. Kwa hiyo ndo karata yangu nawapa Real Madrid, na pia hata kwenye ligi pia nawapa Real Madrid.
Kwamba watamaliza kiporo alafu wataongoza ligi kwenda kuchukua kombe, sio?
Yeah.
Haya. Tukiangalia maswali mengine hapa ya mashabiki. Wakati tunasubiri maswali mengine ya mashabiki, ni kukumbusha kwamba mipira hii, jezi hii inaweza kuwa moja ukachukua ukaenda nayo nyumbani ukatundika ukasema nilipata kupitia kipindi cha mahojiano live cha NMB Tanzania na wachezaji wa Azam. Na jinsi ya kushinda ni kwamba nenda kwa wakala wa NMB, anaitwa NMB wakala, chukua picha yako selfie, alafu pandisha kwenye ukurasa wa Instagram, Facebook au Twitter ukitumia hashtag NMB karibu yako na hashtag timu bora. Unaweza kutumia yoyote katika hizo, mojawapo katika hizo. Maswali mengine yanaendelea kuja hapa. Wakati tunaendelea kusubiri maswali. Kapombe, tuambie kitu ambacho tunatoka tumekuuliza maswali au mashabiki wamekuuliza maswali. Kitu gani wewe unataka kuambia mashabiki? Kwa ujumla, soka lako, karia yako.
Mimi ninachopenda kuambia mashabiki wa Azam FC, najua wengi mashabiki wa Azam FC wamekuwa wakisononeka sana jinsi kuisaidia timu yangu ya Azam FC kwamba kutokana na injury ambazo wanazopata, lakini naweza kuambia kwamba mashabiki wa Azam FC waweze kuwa nami, waendelee kuweza kunipa support. Support yao ndio inanifanya mimi niweze kuwa katika kiwango kizuri na niweze kuisaidia timu yangu. Kwa hiyo hicho kikubwa nachowaomba mashabiki wa Azam waendelee kuniombea kwa Mwenyezi Mungu ili niweze kupata afya njema ili kuweza kuisaidia timu yangu na kuweza kuwapa furaha kama nilivyokuwa nawapa furaha mwanzoni, kwa sababu naamini bila ya wao mimi nisingeweza kuwa hapa na bila mimi na wao wasingeweza kuwa hapa. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba tuipende wote Azam ili kuweza kuifikisha mahali ambapo Azam inatakiwa kufika.
Tunashukuru sana Shomari Kapombe. Maswali ya mashabiki tumeyapitia karibu yote. Hakuna mwingine ambaye ameuliza swali. Tukushukuru kwa kuwa pamoja nasi.
Asante sana.
Tukushukuru kwa kuwa pamoja nasi.
Asante sana.
Tuko na Joyce kutoka NMB. Joyce, karibu sana. Karibu sana Joyce.
Asante.
Karibu.
Asante. Nipenda kumuuliza Shomari kwamba vijana, yani kitu gani ambacho wewe wakati unakuwa, sijui saizi una miaka mingapi, lakini ungependa kuambia vijana wenzako, maana ukiangalia vitu kama elimu ya fedha, jinsi ya kutunza hela, so vitu gani ambavyo vijana labda wasipoteze hela zao kufanya vitu ambavyo havina maana na waweke watunze hela zao kwenye benki kama NMB Salama ili wajue umuhimu wa kutunza fedha. Kwa hiyo wewe ni kitu gani ambacho ungependelea kujua tangia ulivyokuwa unakuwa kuhusu elimu ya fedha na utunzaji wa hela, na hiyo knowledge imekusaidiaje saizi katika utu uzima? Maana najua labda saizi unataka labda umeshajenga nyumba au unajenga nyumba, vitu kama hivyo.
Anataka kuoa anasema.
Kwa mimi kwamba tangu nilipokuwa mdogo nilikuwa napata tu mwongozo kutoka katika wazazi wangu kwamba kuna utunzaji wa fedha katika mabenki, lakini nilikuwa sielewi nini kinachoendelea. Lakini baada ya kukua nimeweza kugundua ni nini kinachotakiwa kufanya. Lakini nachopenda kuwaasa vijana wenzangu kuacha kufanya yale mambo ambayo hayatakiwi katika jamii, na wanapopata pesa zao, wanapofanya kazi na kupata pesa zao, kuna sehemu nzuri na kuna sehemu salama ya kuweza kutunza pesa zao, hususan kama mfano NMB ni benki ya watu na wananchi wote kwa ujumla wa Tanzania. Kwa hiyo mimi nachowaomba watu wengi au jamii nzima kwamba na vijana wote wanapopata pesa zao waweze kuleta katika benki kama NMB ambayo inaweza kutunza pesa zao na kuwapa kwa wakati. Kwa mfano kama mimi mchezaji wa Azam FC, mshahara wangu wote unapokuwa katika NMB unakuwa uko salama na naweza kupata kwa muda kuweza kufanya mambo yangu na kuweza kuisaidia familia yangu. Kwa hiyo nachowaomba vijana wenzangu wenye umri kama wangu mimi, wanapotunza pesa zao au wanapopata pesa zao, iko NMB ni benki salama na inaweza kutunza pesa zako na kupata kwa wakati ili kuweza kuisaidia familia yako au kusaidia mambo yako kwa ujumla.
Asante sana.
Asante sana.
Shomari, kuna kitu nimesahau kukwambia. Unajua na mimi nilikuwa beki. Ila mimi nilikuwa nasifika kwa kupiga buti.
Kupiga buti.
Ndio watu wakianza kupiga na buti mimi ndo naingia alafu nachakaza wote.
Sawa sawa.
Asante sana. Tunashukuru kwa kuwa nasi, lakini tukuombe radhi kwa changamoto ndogo ndogo ambazo tulikuwa nazo hapo awali, ni kutokana na mazingira na hali ya hewa kidogo mawasiliano yalikuwa yanakata. Kuwa nasi tena siku nyingine. Shomari Kapombe ataanza kusaini mpira, na kumbuka kwamba unaweza kushinda mmoja wapo kati ya hii mipira.